Kuna watu ambao wanaogopa kuambiwa kwamba umekosea, na kuna wengine huwa wanaogopa kuendelea pale ambapo wanapozuiwa kufanya kitu fulani. Ukiona wewe una shida katika kukosolewa au pengine unakuwa na hasira hasira sana, una hasira hasira vitu yani, maana yake ni kwamba una shida ya emotional intelligence. Sasa kisaikolojia tunapozungumzia emotional intelligence, maana yake ni ule uwezo wa kudhibiti hisia zako. Sasa kwenye kudhibiti hisia kuna vitu vitatu. Cha kwanza kuna tabia. Tabia ya mtu inaweza ikawa pengine imejificha, tunaita covert. Umeona? Lakini pia inaweza ikawa pengine inaonekana overt. Sasa mwisho wa siku ni kwamba kila mtu ana vitabia fulani vya siri ambavyo hataki kuvionyesha kwa watu wengine. Yaani kila mtu ana kasiri kake ambako anakajua yeye tu. Hata Mungu pia ana siri ya siku ya mwisho, hata malaika wenyewe hawajui. Wewe binadamu utakosa siri. Na maana kuna watu wengine pia kwenye ndoa unakuta mtu ana kasiri fulani ambako hamwambiagi mwenzie. Sasa hii pia ni shida kwa namna fulani, maana sisi ni mfano wa Mungu, kwa Mungu ni asili yetu. Kwa kuna vitu vingine tupo kama vile alivyo yeye. Kwa hiyo sasa kuna shida fulani ya udhibiti hisia inapokosekana, mtu huwa anaamua sasa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa hii emotional intelligence, cha kwanza kama nilivyosema ni tabia ndio inahusika, lakini cha pili pia huwa ni hisia. Ina maana hisia sasa huwa inasababishwa na mrejesho au mwitikio wa kifikra unaosababishwa na zile taarifa zinazokuja kwenye ubongo. Sasa zinamwathiri mtu na mwisho wa siku yale mawimbi sasa yanauvuruga mwili au yanavuruga homoni za mwili na kumfanya mtu asijisikie vizuri kabisa. Sasa kuna namna mbili ambazo wewe unaweza ukaconsider au ukazifanyia kazi. Cha kwanza ni wewe mwenyewe, lakini pili ni watu. Lazima ujitambue vya kutosha wewe mwenyewe, uelewe kwamba hivi mimi ni mtu wa namna gani, pengine nina upekee gani, nina vitu gani, au pengine nina mambo gani ambayo labda siyafahamu kuhusu mimi. Jikague, jikague vya kutosha. Baada ya hapo sasa, angalia ni vitu gani ambavyo hauwezi kujizuia. Yaani angalia kwamba hiki nimejitahidi lakini nashindwa, nifanyeje? Angalia pia watu wanakuzunguka. Ni mambo gani ambayo pengine yanakuchukiza kuhusu watu wengine? Kuna mtu mwingine huwa ana chuki binafsi na watu, lakini hakuna mtu ambaye anakuwa na shida pasipokuwa na sababu. Kuna sababu ipo. Kuna kitu ambacho pengine wewe ukijui, ni mpaka uzungumze na wataalamu wa afya akili waweze kukuambia kwamba hii ndio shida, hapa ndio chanzo cha swala lako. Watu kwamba hivi watu wanavyokuzomea wewe unajisikiaje? Hivi unavyokosolewa wewe unajisikiaje? Hivi pengine labda inapotokea umeshindwa unajisikiaje? Kwa hivyo ndivyo ambavyo mambo yanavyokuwa. Kwa lazima ujiangalie wewe kwanza, lakini pia lazima uweze kuwafahamu watu kama watu. Lakini pia katika jambo lingine la kuongezea ni kwamba lazima pia ujue haiba. Sasa kuna haiba na hulka. Haiba ni jumla ya tabia ambayo mtu anayokuwa nayo. Kuna watu wengine ni wakimya kwa asili, wengine ni wachangamfu. Unaweza kuwa ni introvert, unaweza kuwa ni extrovert. Lakini pia hulka sasa huwa iko tofauti kidogo, kwa sababu kuna hulka kama nne nitakuja nizungumzie siku moja. Kuna sanguine, kuna choleric, kuna melancholic na phlegmatic. Hizi ni hulka au naziita vibainishi. Sasa hizi hulka mara nyingi sana kuna ambao huwa wanakuwa nazo mbili. Kitaalamu nawaita ambivert, kwamba you have two or dual trait personalities, Trait temperament. Sasa inapotokea unakuwa na two temperament au dual temperament, unaweza kuwa ni mtu ambaye ni mkali sana, lakini pia ni mtu ambaye una huzuni sana. Unaweza kuwa ni mtu ambaye una usiri sana, unaweza kuwa ni mtu ambaye ni mchangamfu sana. Inategemea, lakini mara nyingi huwa ni half half, kwa hiyo inategemea na namna ambavyo mtu alivyo na maeneo au mazingira aliyopo. Sasa ni ishara zipi ambazo zinaweza kumtambulisha kwamba mtu huyu ana uwezo wa kudhibiti hisia zake? Ya kwanza, huyu mtu anakuwa na uwezo wa kupokea taarifa yoyote. Yaani yupo tayari kwa mabadiliko yoyote. People who have stable emotional intelligence, they are ready, they are standby for anything else. Yaani hata akiambiwa kesho unahamishwa kazi, anasema sawa. Haanzi kufikiria, sasa nimeshawekeza hapa itakuwaje? Sio itakuwa hivi na hivi. Yaani sio mambo yangu zile. Yaani kama ukiona wewe binafsi unapoletewa taarifa mpya unafadhaika, maana yake una shida ya kudhibiti hisia zako. Ukiona pengine wewe mtu amekuacha akwambia, mimi kuanzia leo mimi na wewe basi, na wewe unasema sasa kwa nini unaondoka? Yaani mimi nilikuwa nimeanza kuwekeza kwako. Mimi ukiona unalialia sana, yaani maana yake wewe una shida. You need a cause, you need to be trained. Kwa sababu unatakiwa ujipende vya kutosha mpaka upendo umwagikie, umtafute mtu wa kuweza kumshirikisha. Love yourself to the extent you are now enough To share your feelings to someone. Manake kuna muda au kuna wakati unahitaji kulifahamu pia hili. Kwa hiyo kama ukiwa pengine upo tayari kwa ajili ya mabadiliko, manake wewe una uwezo mzuri wa kudhibiti hisia zako. Lakini pia jambo la pili ni kwamba hauogopi kukosolewa. Yaani kama una uwezo mzuri wa kudhibiti hisia zako, manake wewe swala zima la kukosolewa kwako sio shida. Hata watu wakukosoe vipi, waga upo tayari kupokea kile ambacho unachoambiwa kwa ajili ya kuweza kufanyia marekebisho. Yaani sio ni mtu wewe ananionea wivu. Kaa ufikirie kwamba amenikosoa hapa, lakini hiki ni kweli. Lazima uwe ni mtu ambaye unajaribu kuangalia vitu katika namna fulani ya tofauti, ili mwisho wa siku inapotokea jambo jipya au pengine kuna mtu anajaribu kukurekebisha, uwe na maamuzi au majibu ya kumpatia ambayo hayato kuvuruga wewe wala kumvuruga yeye. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza kukaa tu kimya, mtu kazungumza, sio lazima umjibu. Kuna wakati mwingine mtu akikusema kaa kimya, nyamaza, tafuta muda, jaribu kujiweka sawa. Ndio maana pia kwa mfano kuna kitabu changu hiki sasa, kuna njia zote za kujisaidia wewe pengine kuwa na ujasiri, kuwa na kupunguza hasira na mambo mengine yote ambayo unahitaji kuyafahamu. Kwa maana yake ni kwamba kama hautokuwa na uwezo mzuri wa kuweza kudhibiti hisia zako, unaweza ukakerwa sana na watu wengi. Lakini pia jambo la tatu, mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kudhibiti hisia zake anaweza kujizuia. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kukuvuruga akili yako akatamani umpige au umchape konde, lakini ukavuta pumzi ukasema, hebu ngoja kwanza nitulie. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza, hivi nawezaje kuzuia hasira zangu? Mimi huwa ni mtu ambaye ana hasira sana, mtu akinikasirisha anakuwa na hasira sana. Nikamwambia hivi, ukiona una hasira hesabu 1 mpaka 10, alafu ikifika 10 ndio fanya maamuzi. Na mwingine pia nikamwambia, ukiona una hasira vuta pumzi pengine mara 5, baada ya hapo sasa amua. Kwa kuna njia nyingi za kuweza kumaliza hasira zako, lakini sio kumaliza hasira kwa watu wengine. Kwa kuna uwezekano wa wewe kuweza kujitahidi sana kuweza kukabiliana na swala hilo kama endapo una shida katika hilo. Lakini pia mtu ambaye anakuwa ana uwezo mzuri au mkubwa wa kudhibiti hisia zake anakuwa ni mtu ambaye anajali. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa na shida ya afya ya akili. Kwa hiyo shida yake ya afya ya akili inaweza kumfanya azungumze vitu vya hovyo. Lakini wewe kwa sababu unajali unaweza kumsaidia. Badala ya kumjibu hovyo unamwelekeza. Baadaye akikaa huyu mtu kwa tatizo linaloitwa amnesia, anakaaga na kufikiria kwamba da, kumbe kweli bwana alichoniambia ni kweli. Asivi naona kabisa kwamba nimemkosea. Na ndio maana kuna watu wengine wanafoka usiku, ikifika asubuhi wanakufuata na kuomba msamaha. Brother, naomba nisamee. Sister, nilikosa. Mke wangu naomba nisamee. Mume wangu kweli nilikuwa nina shida ya afya akili kidogo, naomba nielekeze ili niweze kwenda sawa. Kwa kuna muda mwingine lazima uweze kufahamu hilo. Sasa ili uweze kujisaidia haya yote, manake unahitaji sasa kuweza kuwa trained kwa muda au pengine kupata nakala ya kitabu chako hiki ili uweze kuwa sawa sawa. Mimi nakuahidi kabisa wewe mtazamaji wa Success Path Network kwamba ni miongoni mwa Watanzania wachache walioweza kubahatika kuweza kupata elimu hii bure na kujifunza bure pasipo malipo yoyote kupitia YouTube. Ni bando lako tu. Yaani mpaka unafungua video hii manake wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Wewe umechaguliwa kwa ajili ya kuweza kubadilika na ili uwe sehemu ya mabadiliko kwa watu wengine. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane tena mpaka wakati ujao. Asante sana Mr. Obedi nyuma ya kamera. Kwa wewe ambao unahitaji kitabu unaweza kupiga nambari ya simu 0755 25 60 39. Lakini pia kama unahitaji ushauri namba ni hiyo hiyo pia 0755 25 60 39. Tufuatilie pia kwenye YouTube channel yetu na kushare content kwa watu wengine. Follow Instagram Success Path Network Kalungu Psychomotive ili uweze kujifunza zaidi kutoka kwangu. Mimi sina la ziada tena mpaka wakati mwingine. Asante na bye bye.